Naitwa Alfred Gaspar Mpiruka, mwenyekiti wa kijiji cha Isakalilo. Huyu bwana kwa majina yake nafahamu kwa jina moja, anaitwa Wilson na kanisa lake linaitwa Huruma Church, ni watu wa Huruma Church, lakini ni mkazi wa hapa Isakalilo. Kwa mujibu wa taarifa za mwenyekiti wa kitongoji husika, hapa amekuja toka 2022. Lakini kimsingi huyu bwana alikuwa anaumwa. Sasa alikuwa na imani ya kwamba Mungu ndio atakayemponya bila kutumia dawa yoyote, ambaye amekaa hapa kijiji cha Isakalilo akiwa na waumini wake wachache tu, sio wengi. Sasa huyu bwana alipanga nyumba moja hapa kijijini kwetu kitongoji C, na taarifa za kwamba naumwa tulizipata toka mwezi wa 9 mwaka huu. Baada ya hapo tulimtembelea pale, baada ya kupata kwamba hataki kwenda hospitali, tukaenda kumshauri kwamba bwana, kiwezekana uende hospitali. Tukaacha na kamati pale ya kumpeleka hospitali na baadhi ya nauli tukaacha mwezi wa 9 huo, lakini bado alikuwa na doubt kwamba yeye kulingana na imani yake hospitali hawezi kwenda. Sasa tulimwachia mwenyekiti wa kitongoji Bwana Amos Msore kwamba uhakikishe unafuatilia hili jambo mtu mpaka aende hospitali. Baada ya hapo jana nikapata taarifa kwamba bwana huyu mtu ambaye alikuwa hataki kwenda hospitali amefariki. Na taarifa alizozipata kupitia kwa mwenyekiti wa mimi nilipata taarifa kupitia kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kweli tukaenda pale tukaikuta hilo tukio, ni kweli alikuwa huyo bwana amefariki muda mrefu mle ndani, na kulikuwa na mama moja yuko mle ndani ambaye alikuwa huyo mama anasema ni muumini wake. Sasa baada hapo tukapiga simu polisi, polisi wakaja pale, tukaendelea kushughulika ili kusudi taratibu zingine ziendelee. Lakini yule mama bado alikuwa na msimamo ule ule kwamba yeye mtu wake hajafa bali amechukuliwa na Mungu atafufuka. Lakini kwa hali tuliyoona tukakuta ule mwili kwa kweli umeharibika huko mle ndani, na mama akiendelea na shughuli kuhakikisha yule mtu mahali anakuwa amelala safi, ameufunika na neti. Kwa hiyo kimsingi jambo lilivyokuwa ni hilo, na baada ya kuchukua mwili polisi wameuchukua wameupeleka Iringa mjini. Mama huyo wakati tunazungumza naye, maneno makubwa aliyokuwa anazungumza kwamba huyu mtu hajafa, yeye tunaamini atafufuliwa baada ya siku 4, na akikazia msimamo wake huo huo. Na yule mama kidogo naye tulivyomuona akili yake ilikuwa haiko sawa. Ni mtu kwa inavyosadikika toka mwezi wa 10 na hatujui ni tarehe ngapi, kwa sababu alikuwa anaumwa. Wakati tumeacha zile yao kwamba huyu ni mtu kuhakikisha wanampeleka hospitali, kesho yake wanapokwenda walikuta wamefunga milango, wameondoka, hawapo pale. Kwa hiyo walishindwa kutoa ushirikiano, wale watu wakawa sasa hawaelewi sasa watampata wapi. Kwa taarifa tulizopata kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji na picha zake alizonipigia ni sahihi kabisa kwamba alikuwa anaenda kushinda mlimani kule ambako anajenga kanisa lake. Alikuwa huko anajenga kanisa lake. Hapa alipokuwa anakaa mara ya kwanza ni hapa hapa ambapo alikuwa amepanga nyumba ya mama moja, na mama moja Victoria Fueni, naye ni marehemu alishafariki mwenye nyumba. Kimsingi pale tulipofika nyumba ziko mbalimbali kidogo na maeneo alipo, na ile nyumba imefungwa madirisha nini na imezibwa. Sasa kwa majirani wale tulivyouliza wamesema wao walikuwa hawasikii harufu. La yangu naye toa kwamba wawe makini sana kwa imani hizi ambazo zipo, ambazo zipo tofauti, kwa sababu imani kama imani lazima mtu uwe na imani, lakini lazima uhakikishe mtu unaenda kutibiwa. Unaona, hata kuna maandiko yanayosema jisaidie nami nitakusaidia. Kwa hiyo unapoenda hospitalini kutibiwa pamoja na kumuomba Mungu, lakini lazima, na hivyo tumewaeleza hata jana pale walivyokusanyika kwamba wawe makini sana na hizi imani ambazo haziendani na maadili ya taifa letu. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba wafike mahali waangalie, makanisa yameshakuwa mengi, lakini sasa hivyo. Na huyo mchungaji kimsingi yeye alikuwa na huyo ambaye anamuita sio mke wake, anamuita muumini wake, ambaye jana naye amechukuliwa yuko hapo naye kidogo, kama nilivyokuambia, hali yake si nzuri, kwamba imani yao ilikuwa si nzuri sana, na watu tumewaambia kwamba hili kanisa kama hili sio, naona kama kanisa litaki kuwashauri watu waende mahospitalini hatutaliafi.